Wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets kutoka kule Malawi. Mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili majira ya saa 10 za jioni. Nazungumza na wadau na washabiki wa mpira wa miguu hususan Simba Sports Club waweze kutuambia namna gani ambavyo wanautizama huo mchezo. Na niko hapa na shabiki wa Simba Sports Club ataweza kutuambia kwa namna ambavyo anautizama mchezo huo akiangalia wachezaji wa Simba na Nyasa Big Bullets. Kwema?
Kwema na mimi ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Mbona umepoa?
Sijapoa. Sema da. Wanatubana kishenzi wachezaji wa Yanga.
Wanaumiza na ubora wao au?
Sana. Ah, wana ubora gani? Sema kule yule mzungu le ndo anaumiza wao.
Kwani anaumiza kwa sababu gani?
Kila saa mlete mzungu, mlete mzungu. Sio na wazungu mambo yao, kasa lete mzungu, lete mzungu.
Kwamba wanamuonea wivu?
Sana sana.
Na nyinyi mna imani naye kubwa yani.
Sana mzungu.
Sasa unahisi kwa nini labda wanakuwa wanasema hivyo, mlete mzungu, mlete mzungu?
Wanasema sasa mzungu hawezi kucheza. Ana magoli, anafunga lakini mzungu hachezi, yuko benchi. Sijui kwa nini.
Na nyinyi wanasema mnatamani kuona nini?
Eh?
Nyinyi wana Simba mnatamani kuona nini kutoka kwake kwa Dejan?
Kwa mzungu. Kwa maana acheze, lakini siku moja tu kacheza, siku nyingine achezi mzungu.
Lakini nafasi si anapewa.
Anapewa ndio. Lakini mbona mzungu hachezi?
Lakini mnataka muone akicheza.
Ehe. Mzungu hapa akicheza tunasikia raha sana.
Na mna imani naye kubwa.
Kubwa sana. Sisi mashabiki wa Simba.
Wanasema eti nyinyi hamna staili ya kushangilia, eti ile ya sako za kawaida tu zile, lakini wao Yanga wana staili yani funga kazi ya Mayele ya kutetema.
Wana staili tu moja ya kutetema. Sisi tuna staili nyingi sana watu wa Simba.
Wakumbushe.
Kuna kidedea.
Ya kidedea anatoka kwa nani?
Eh? Kwa na Simba. Kidedea.
Ah, hizo. Wanaposema mnashindwa kushangilia hawajui, hawaelewi.
Hawajua kutetema, mijitu ingie minene natetemeka. Inatetema mpaka lizi inachimbika.
Wanaenda kina nani hao?
Kina mwene.
Kwa kumbe wanatetema, wanatetemeka.
Wanatetemeka tu. Lakini wana staili yoyote zaidi ya hiyo moja.
Hawana lolote.
Hawana lolote.
Tuzungumzie mchezo wenu dhidi ya Nyasa Big Bullets wa marudiano. Mkiwa ugenini mliwafunga magoli 2-0. Huko nyumbani vipi mnakutana nao katika dimba la Benjamin?
4-0. 4-0.
Kwa nini manne? Mbona mengi sana?
Ah, tunalii tuwazidi, sisi tumeshinda kule mawili. Na huku tunaongeza tena mawili. 4-0.
Kina nani hao wanafunga?
Simba tuna uhakika huo.
Wachezaji gani?
Wa Simba
Sasa nitajie hao wachezaji nani na nani?
kuna Sako wa kwanza na Sako huwa anakuwa wa pili.
Kwa wote anafunga Sako.
Ndio tunamtegemea kidogo, lakini tunamtegemea kama akiingia mzungu naye tutaweza.
Sawa, na mtani naye anakwenda kucheza mchezo wake Jumamosi. Vipi unauona mchezo wao?
Hawana mchezo. Watafungwa tu.
Kwa nini watafungwa?
Mimi nawaombea wafungwe kwa sababu siwapendi Yanga sana.
Sawa bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Na wewe pia.
Vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sanji.
Sanji, shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Sanji siku zote timu yake haijifichi. Mi timu yangu ni Simba. Toka nazaliwa naanza kuijua Simba. Kipindi Juma Kamia anatangaza kwenye makopo nyumbani Kondoa mpaka anakuja huku anaonekana kwenye TV. Sijui umenielewa.
Na namna ambavyo unaiona Simba inakupa raha kiasi gani?
Kiukweli kwa Simba ni timu kubwa sana Afrika na ni timu ambayo inafanya vizuri. Tukiangalia kwa sasa hivi jinsi wanavyoizungumzia Simba kwamba imeshuka kiuwezo, ila Simba haijashuka kiuwezo kwa sababu wachezaji uwezo wanao. Nikimwangalia Mkude bado uwezo anao. Nikimwangalia John Bocco pia vile vile uwezo anao. Ingawa kwamba watu waishasema kwamba John Bocco kesha zeka hawezi kuliona goli, ila John Bocco ana uwezo wa kuliona goli. Umeona? Wamemleta mzungu Simba. Mzungu pia yuko vizuri. Ila tu kwamba hajapata nafasi. Sijui umenielewa. Ila kama kocha akiwaona wale wachezaji wa Simba akawapa nafasi nzuri, basi watafanya vizuri na Simba itaendelea kuongoza ligi na itakuwa juu na itachukua ubingwa.
Bwana we, nini kinakuhamisha kwamba Simba atachukua ubingwa? Mtani naye kule anakuambia we yupo kileleni hashuki.
Hawezi akashuka na lazima atachukua, kwa sababu upande huu ukimwangalia Sako yuko vizuri. Sawa. Ukimwangalia Kiombo hapa naye pia yuko vizuri. Sijui umenielewa. Pale Bocco naye pia yuko vizuri.
Ukimwacha mzungu ukimweka Boko kama kawaida. Sasa hivi Boko kesha rudi. Mganga wake kasimama imara, Boko kesha tia goli kule.
Mganga wa Boko.
Kesha rudi. Kwa hiyo Boko yuko vizuri, kocha amwamini tu. Na pia vile vile nataka wampe nafasi mzungu. Mzungu yuko vizuri, timu ya taifa wanamtegemea, ndio fuadi wao. Kwa nini yuko?
Wewe una imani kubwa sana na yeye.
Na imani kubwa sana. Alafu sio mchezaji mdogo. Kuhusu swala kosa goli mzungu, ila low side ile ni swala la kawaida, hata kina Messi wanakosa. Umeona? Hiyo huwa inatokea. Ila kwamba kiukweli mzungu yuko vizuri na Simba tuko vizuri kila idara, si kipa si nani. Aish Manula yuko vizuri akikaa golini pale. Umeona? Kiangalia Fuadi kule ziko vizuri. Alafu Simba sasa haina mfungaji maalum. Mohamed Hussein anashinda. Nani huku nani John Boko kama kawaida anashinda. Sako anashinda. Chama anashinda. Haya, utasema kwamba Simba hatuko vizuri? Mwaka huu lazima tuchukue. Kwa hiyo Yanga kuzungumza kwao kwamba sisi hapa tumeshuka na hatuna uwezo ni ushabiki tu huo, ila Yanga ni bado watoto wadogo sana, wako chini na safari hii hawachukui.
Ubingwa wa ligi kuu NBC.
Hawawezi wakachukua. Wakichukua mimi Simba nahama.
Utahamia Yanga.
Nahama ni ya Yanga. Yaani nahama kabisa, bora niende Azam. Bora nikashangilia Azam, nikishindwa Azam nitaenda kule Singida kwa China.
Kwa wanaopiga mwingi kule Azam na Singida Big Stars.
Kiukweli swala Singida siwezi nikazungumzia sana. Wamekuja vizuri, ila hizi mechi za hapa karibuni wanatia imani kwa sababu ndio timu ambayo nilikuwa nataka kuiangalia kidogo Singida. Ila wamefanya vibaya kwa mechi hizi mbili hapa.
Wapi tena?
Si hapo naona wameshuka, walikuwa juu wamezidi kushuka. Kwa hiyo ni swala ambalo linanikatisha tamaa. Kwa hiyo timu ambayo naitegemea ni Simba. Na ndio timu yangu kindaki ndaki.
Sawa, tuzungumzie mchezo wenu wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kiukweli kuhusu huo mchezo naamini ushindi upo. Na ili waweze kuniona mimi ni mchawi, wakimtia mzungu, mzungu katia goli. Lazima mzungu atashinda kwenye gemu hii. Kama kocha akimwanzisha mzungu, mzungu lazima atashinda.
Sawa, wacha tuone dakika 90 za mchezo ndo ambazo zitaamua.
Sawa. Ya Mungu mengi, ya kuku mayai. Tuombe dua.
Sawa.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.